Jamani, sasa hivi moto unawaka, vitu vinaenda kasi mpaka watu wanajiuliza, je, kuna nini? Ni kitu gani ambacho kinasababisha mambo haya yatokee? Jamani, au Wasafi kuna tatizo gani? Jini kisilani gani ambaye kaingia anawasababisha watu waanze kuondoka mmoja mmoja? Alianza Rich Mavoko, akafuata Harmonize, lakini pia akafuata Jonijo. Lakini sasa hivi kuna skendo au kuna hatihati ya Rayvanny kujitoa. Kama unakumbuka na kama mfuatiliaji mzuri sana wa YouTube channel yetu, utakuwa hii habari sio mara yako ya kwanza kuisikia. Kuna kipindi pia nilishakuletea habari kwamba sasa hivi Rayvanny anaonekana kuwa kabisa mbali na watu ambao wanahusiana na WCB, japo bado hajajitoa rasmi, lakini harakati ambazo anazifanya ni kama zile zile za Harmonize ambazo alikuwa akizifanya kipindi kile wakati anakaribia kutoka, kitu ambacho kinazua sana maswali kwa mafans na wengi wanaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinasababisha labda sasa hivi watu kujitoa Wasafi. Na ukiangalia Wasafi ndio lebo kubwa ambayo nchini Tanzania au hapa kibongobongo watu wanaitazamia kwa namna tofauti, kwa maana ni lebo ambayo inaweza ikamkuza mtu, lakini pia ni lebo ambayo ina mafans wengi, mafollowers wengi na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wamezidi kujiuliza kwamba kwa nini kila anayetoka anakuwa anaonekana kama yani eti anahisi alikuwa kifungoni, lakini pindi anapotoka WCB anakuwa yupo huru. Ukirudi nyuma kwa Harmonize, wakati anatoka alisema kwamba kwa sasa anajihisi yupo huru, lakini pia ukirudi kwa Jonijo ambaye ametoka wiki mbili zilizopita, kuna clip ambayo ilitengenezwa, ni clip ambayo ilizua maswali mengi sana kuhusiana na yeye kujitoa WCB na kwa style ambayo alitoka nayo. Lakini pia sasa hivi ni Rayvanny ambaye anaonekana kufuta posti zote ambazo zilikuwa katika Instagram account yake. Ni jambo kubwa jamani, mnajua sio kitu cha kawaida mtu kufuta posti ambazo huenda picha alizipiga kwa bei kubwa, lakini pia ni posti ambazo zilikuwa zina mafollowers wengi, zina like, zina viewers kama wote, lakini mtu amefuta posti zote na sasa hivi ameanza kuposti upya na ana posti 7 tu katika Instagram account yake. Lakini pia kubwa ambalo linasemekana kwamba Rayvanny naye ni moja ya mtu ambaye yupo katika harakati za kujitoa WCB. Ni kwa muda mrefu sana harakati hizi zimeanza, japo watu hawajakuwa na asilimia 100, lakini kutokana na situation ambazo anazifanya basi inaonekana kabisa Rayvanny naye kakaribia kujitoa WCB. Sijui itakuwaje jamani, maana unaambiwa huko kumewaka moto, kuna watu ambao hawaelewani. Yaani kuna watu ambao wakikaa sasa hivi wanakuwa hawaelewani, wanakuwa wanaonana kama watu wa kawaida. Na ukizingatia katika ofisi au katika sehemu ya mkusanyiko wa watu ambao mnafanya kazi kwa pamoja, kukishuka tu heshima au nidhamu, basi kila mtu anakuwa anamchukulia mwenzie poa. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa Rayvanny ni mtu ambaye ameshajitoa kabisa na yupo kama hayupo, yani kama yani haeleweki, kama anakuja kama anakataa hivi, lakini vitu kama hivyo, na mafans wanaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho naye kinamfanya Rayvanny ajitoe, au ndio itakuwa yale yale kama ya Harmonize. Na je, akijitoa anaweza akawa pamoja na Konde Music? Mambo yanakuwa hivyo, lakini maswali yanakuwa mengi sana na watu wanaanza kujiuliza kwani sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa na tatizo gani mpaka watu wake wa karibu au watu ambao huenda ni kitu kimoja ambacho kinaweza kikamfanya yeye aweze kuingiza pay, anakuwa anakosana nao na wanaanza kujitoa. Yani tatizo nini? Yani ni kitu gani kinamfanya, ni kitu gani kinamfanya awe hivyo? Ni kitu gani ambacho kinapelekea labda watu kuanza kujitoa sasa hivi? Yani kumekuwa kuna maswali mengi sana kwa mafans, lakini pia kumekuwa kuna maswali mengi sana kwa Rayvanny, kwa sababu tangia aanze kujiita chui kumekuwa kuna maswali mengi. Chui na simba unajua ni vitu viwili tofauti na ni vitu ambavyo haviwezi kukaa katika zizi moja, kwa sababu kila mtu anajiona mfalme. Sasa kama tayari alishajiita chui, kwamba ni moja kwa moja dhahir shahir kabisa alionekana kwamba yeye sasa hivi anataka kujitoa WCB. Lakini kubwa kabisa la kushangaza, jana ilikuwa ni happy birthday ya Salam SK aka Mendes. Jamani, hakuweza kumpost na wala hakufanya chochote, yani haikuonekana kitu chochote ambacho kimeonekana kwamba Rayvanny aliweza kuwa na support kwa Salam, japokuwa kuna vijiposti vingi vingi ambavyo vilikuwa vinazua maswali, hususan kwa posti ambayo aliposti yeye mwenyewe Diamond Platnumz, lakini pia kwa Harmonize, kwa Lakini pia kwa Rayvanny hakuweza kuposti kitu chochote, labda kumuishi hivi, na kama tumeshazoea kwamba WCB bwana wamekuwa na umoja, yani mtu akiwa na shughuli basi kila mtu amekuwa akivalia njuga. Lakini pia ukiangalia hata nyimbo zake za sasa hivi Rayvanny alizozitoa, afuatilie vizuri, hazijapostiwa sana na watu wa WCB, yani nikimaanisha hata Diamond mwenyewe, lakini pia kina Romy Jons, lakini pia wakina Sallam SK wenyewe, mama yake na Diamond Platnumz na wengi ambao wanakuwa wanajihusisha na lebo hiyo. Sukumandinga ni moja ya wimbo ambao ameutoa hivi karibuni akiwa amemshirikisha Rosa Ree. Ni nyimbo ambayo bado na yeye anaendelea kuipromo, lakini cha ajabu hakuna hata kitu chochote ambacho kimepostiwa katika Wasafi, labda Wasafi TV, labda Wasafi FM, hakuna posti yoyote iliyopostiwa labda kumpa support. Ukiingia hata katika IG zao hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kuwa support au kumsupport Rayvanny katika nyimbo hiyo. Anaonekana kama vile kuipromo yeye mwenyewe binafsi pamoja na mtu aliyomshirikisha. Sasa hii inaonekana kabisa ni dhahiri shahiri kwamba Rayvanny anakaribia kujitoa Wasafi. Sijui tatizo ni nini, lakini huenda ni moja ya kitu cha kutokuelewana kati yao. Unajua saa zingine kuna mtu anahitaji kufanya uhuru wa vitu vyake. Sasa huenda alionana bano au ameonana bano, sasa ni wakati wa yeye kujitoa Wasafi na kuto kumposti manager ambaye huenda kwa upande mwingine pia anaweza kawa meneja wake endapo akiwa anahitaji kufanya vitu vyake. Unajua management inemiliki label inakuwa ni management ya crew nzima. Kwa hiyo hakuweza kumposti meneja wake, lakini meneja wa bosi wake ni kitu ambacho kimezua maswali mengi, lakini pia kufanya kitu chochote juu ya siku ya jana kwa Sallam SK ni swali kubwa sana kwa mafans. Lakini pia kufuta posti hicho pia ni kitu kikubwa ambacho kinaonyesha kabisa ni moja ya kitu Rayvanny ameamua kukifanya. Kwa hiyo jamani, Rayvanny yupo mbioni. Sasa wewe bisha, maana kuna watu wengine unaweza kumwambia kitu anakuwa anaanza kubisha, ah, wewe umejuaje? Sio umejuaje jamani, fuatilia kile kitu ambacho anafanya kitu. Siku moja utakuja kugundua. Lakini pia mtu anapofanya matukio fulani basi anakuwa anajenga picha ya kitu fulani. Maana kuna watu wengine huwa hawapendi kabisa kuanza kusema kwamba mimi nahitaji kufanya kitu fulani, labda kujitoa sehemu fulani, ila vitendo vyake vinakuwa vinaonyesha kabisa kwamba huyu mtu sasa hivi sehemu hii anataka kutoka. Kwa hiyo vitendo vya Rayvanny ndio vinaashiria kabisa kwamba yeye anataka kujitoa WCB, na unaambiwa kwamba ni kutotu kuelewana kwa vitu vidogo, kwamba yeye anahitaji uhuru. Na kama ukirudi nyuma na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa WCB utakumbuka kwamba kipindi kabla Harmonize ya kujitoa, Diamond Platnumz alisema kwamba sasa hivi Rayvanny pia ana project zake, pia ana vitu vyake ambavyo anavifanya ambavyo anaviita kwa jina lake, lakini pia na Harmonize hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alishaanza kuvifanya taratibu na bosi wake kabisa alikuwa anajua, lakini huenda alikuwa anavifanya kwa mtazamo mwingine, lakini sasa hivi ameshaona kwamba mimi naweza kujimiliki mwenyewe, mimi naweza kufanya kazi mwenyewe, kwa nini nisitoke? Lakini pia huenda ni kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kusemekana kwamba eti ukiwa WCB ni kama umekuwa katika gereza ambalo unakuwa unashindwa kufanya vitu vyako mwenyewe binafsi. Sijui ni kweli au la, lakini watu ambao wanatoka humo ndio wanaitoa taarifa kama hizo. Yani sisi tunapata kupitia wao, kwa sababu wao ndio watendwa, yani wametoka katika eneo husika. Sasa wengi wanakuwa wanajiuliza maswali sana, ni vipi sasa hivi WCB sasa inakuwa katika mtazamo huo? Watu wanaanza kuwa na mtazamo tofauti, labda huenda ni kweli kule watu wanakuwa watumwa, watu wanakuwa wanashindwa kufanya vitu vyao binafsi, lakini pia wanakuwa wanawanufaisha wale ambao ni wamiliki au la. Yani maswali yamekuwa mengi, lakini kubwa kabisa ni kwa nini Rayvanny ameweza kufuta posti zake. Je, ni kweli kwamba anataka kujitoa WCB au vipi au la? Maswali kwa mafans yamekuwa mengi sana, na kwa nini sasa hivi watu wengi wanajitoa WCB? Au huenda ni kiki au tension ambayo wenyewe wanaitafuta au vipi? Maswali yamekuwa mengi sana kwa mafans, lakini pia mimi nahitaji tu comment yako kupitia wewe fans wa WCB au mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi. Hivi ni kwa nini sasa hivi watu wengi ambao wapo WCB wanajitoa? Maana alijitoa Rich Mavoko, akaja Harmonize, Kaja Jonijo, lakini sasa hivi inaonekana kwamba Rayvanny naye anaenda kujitoa. Ni kitu gani ambacho kinawasukuma wao kujitoa katika lebo hiyo? Lakini pia ni kwa nini Rayvanny ameweza kufuta posti zake zote za Instagram, lakini pia anaonekana kutokusapotiwa katika kazi zake ambazo anazitoa hivi karibuni? Huenda ni kweli ameshajitoa, lakini tu anasubiri kuweka wazi siku, au ni harakati za kujitoa, au ni moja ya njia ambazo yeye ameamua kuzitumia kwa sasa hivi. Dropisha comment yako hapo mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi, lakini pia na kukumbusha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata habari zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutufikia kwa urahisi zaidi. Lakini pia na kuomba usiache kuendelea kujikinga na corona. Jamani, corona ipo. Maana kuna watu wengine wanasema kwamba corona hamna, imeisha. Jamani, corona ipo. Endeleeni kuchukua tahadhari, lakini pia mtakapomuona mgonjwa toeni taarifa katika kituo cha afya kilichopo karibu nawe. Langu jina ni Nuru Mangi, na kuaga na tukutane siku nyingine. Kwa heri.